Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza unaongea na mtu sahihi sana juu ya jambo hili kwa sababu mimi ni waziri kivuli wa mambo ya ndani. Na jana nilimandika usiku jana nilitweet katika ukurasa wangu wa Twitter nikamwambia Kangi Lugola, ambapo jambo hili nilimwambia Januari na mzee Kinana siku za nyuma, nilitweet the same words. Nilisema huko Italia kuna askari mmoja alikuwa barabarani anafanya kazi zake za usalama barabarani, traffic. Sasa siku moja alisimamisha gari, aliposogelea kuanza kukagua gari, ghafla alianza kukimbia hoi akiwa amechoka sana, akakimbia kituo cha polisi. Wenzake walivyomuuliza, bana, kuna nini, mbona unakimbia, kulikoni? Akasema, nimemkuta papa anaendesha gari, nafikiri huyo mtu anaendeshwa na papa anaweza akawa Yesu. Sasa nimemwambia Kangi Lugola, kwa mfano yeye ni waziri wa mambo ya ndani, huwezi mtu anayefanya makosa ya jinai kama kutukana na kudhalilisha, sheria ziko wazi, ziko wazi kabisa. Unaelekeza vyombo vya usalama, ulinzi na usalama, bila hata kuvielekeza. Vyombo vya ulinzi na usalama viko kila mahali, viko kwenye mitandao, viko kwenye magazeti, kuna usalama wa taifa, kuna jeshi la polisi, kila mahali. Sasa mtu hawezi kufanya jinai ukamuonya, ukasema ninakuonya kwamba kuanzia sasa uache kudhalilisha na kutukana watu. Sasa kama waziri anafahamu kuna mtu anatukana watu, waziri anafahamu kuna mtu anadhalilisha watu, waziri anafahamu hilo, na yeye ni waziri wa mambo ya ndani anayeshughulika na askari wote na polisi wote nchi nzima wanawajibika katika wizara yake. Maana yake Lugola anafahamu hii habari ya huyo askari wa Italia alipokimbia. Inawezekana huyo askari kweli alikuwa amemuona papa anamuendesha Yesu, ulikuwa ni muujiza mkubwa sana. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna jambo watu wote walijua. Haya mambo wamelalamika wakina Kinana, wamelalamika watu wengi sana. Nchi kutukana siku hizi sio jambo geni. Nafikiri jinai inakuwa pale mpinzani anapojaribu kuongea jambo tu kinyume, lakini watu wanaonekana kuitetea serikali ama kutetea utawala, waonekane kama wanafanya makosa. Sasa hii ni hatari sana, hii ni hatari sana. Na hatari kama hii maana yake ni nini? Unapoona kuna mtu anabebwa ama anafanya jambo baya katika umma alafu anabebwa, achukuliwe hatua, hakuna chochote kinachofanyika. Vitu kama hivi huwa vina cause, huwa vinasababisha watu kuanza kuviziana kwa visasi. Na mkianza kuviziana kwa visasi ndo assassination zitaanza. Itafika mahali watu wanachoka, utasikia watu wanaanza kupigana risasi, watu wanatekana, watu wanauana, umeelewa? Kwa sababu vile vyombo vinaopaswa kusimamia misingi ya sheria na utaratibu na kanuni watu waishi kwa amani vimekosa tena mamlaka hayo. Na hii kwa kauli ya Kangi kimsingi ni kwamba jeshi la polisi halina mamlaka tena la kupambana na mtu anayejiita Musiba. Vinginevyo Kangi wala alikuwa kauli ya Kangi, maana yake leo tulikuwa tunasikia kuna watu wanawajibika. Sasa kama Kangi anaogopa kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwa ajili ya Musiba ambaye Kangi ametuambia ameona anatukana watu, viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Kama Kangi anaogopa kutoa maelekezo kwa IGP kuchukua hatua, lakini huwa haogopi kufukuza RPC, huwa haogopi kufukuza mkuu wa jeshi la traffic, huwa haogopi kutoa maelekezo yote dhidi ya polisi wake wanapokuwa na makosa. Maana yake basi huyu Musiba atakuwa ni mkubwa kuliko RPC, huyu Musiba atakuwa ni mkubwa kuliko IGP. Na sasa kama Musiba ni mkubwa kuliko IGP, ni mkubwa kuliko RPC na ni mkubwa kuliko Kangi mwenyewe, sasa Musiba atakuwa nani? Musiba atakuwa ni papa, atakuwa ni papa. Musiba atakuwa ni Yesu. Sasa huyo papa Kangi anatakiwa ajue papa anayemwendesha huyo Yesu ni nani. Akijua hilo
Na ndiyo maana nitumie fursa hii kumuonya mwanaharakati huru Cyprian Musiba ambaye mara kadhaa amekuwa akijaribu kuonyesha na kuwaaminisha Watanzania kwamba pengine serikali imemtuma, pengine rais amemtuma. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali Haiwatumi wanaharakati. Wanaharakati wanafanya shughuli zao za kiwanaharakati, lakini wasifanye wanaharakati unaopitiliza wa kujaribu kuaminisha Watanzania kwamba viongozi wanabariki wanaharakati wao. Sababu ilifikia wakati fulani tukaona hata viongozi wa madhehebu ya dini wanaandika waraka wakajaribu kumzungumzia huyu Cyprian Musiba kwamba wanavyomuona na vitendo vyake na shughuli zake za wanaharakati kwamba wanadhani serikali inabariki mambo yake. Na Watanzania pia pamoja na kwamba serikali haimtumi Cyprian Musiba, pale ambapo jeshi la polisi tutabaini kwamba Cyprian Musiba anaendelea kujiwasilisha katika mazingira yanayoashiria kuwajengea hofu wa Tanzania kwamba maneno anayosema au shughuli zake anazozifanya za kiwanaharakati anatumwa na serikali, tutachukua hatua. Tutachukua hatua kali bila kutazamana usoni, bila kuoneana huruma. Kwa hiyo kwa muda tumekaa, kama kuna Watanzania walikuwa wanadhani wanaaminishwa hivyo, ni kwamba nimetumia fursa hii kumuonya Cyprian Musiba asivuke mipaka ya wanaharakati wake, afanye shughuli za wanaharakati alizoamua kuzifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwacha mmekuja kulisema hili leo na amekuwa amesababisha mgongano mkubwa sana. Kuna nini hatua ambazo angalau zinaonekana kama kuna migongano imeshaweza kutokea kati ya watu na
Kwanza, hatujachukua muda mrefu sisi kama serikali na kutumia vyombo vyetu huwa tunafanya uchunguzi wa mienendo ya Watanzania wenzetu ama vitendo wanavyovifanya. Sasa inapotokea mathalani mtu kama Cyprian Musiba anafanya shughuli zake za wanaharakati na anawaambia Watanzania kwamba anataka Watanzania wamwache Mheshimiwa Rais afanye majukumu yake, lakini huyo huyo baadaye anaonekana na yeye anawafanya Watanzania wengine pia na viongozi wasifanye majukumu yao, tunaona sasa huyu haendi sawa sawa. Haendi sawa sawa. Ndio maana sasa mimi kama waziri nimesema kwamba natoa onyo wafanye shughuli zile ambazo wameamua kuzifanya. Mimi ni mwanaharakati, unafanya mwanaharakati. Lakini tusifike pahala kama nilivyosema kwamba wizara yetu ina dhamana ya kumsaidia rais kulinda amani ya nchi hii, kulinda usalama wa nchi hii. Kwa hiyo isije ikatokea sasa kama tunaanza kufika hapo, lazima kama waziri nitoe onyo kwa watu wa aina hiyo. Kwa hiyo si kweli kwamba labda tumechelewa, tumemwacha, tumefanya nini. Hapana, sisi tuko makini. Serikali inayofanya uchunguzi kwa vyombo vyake, pale tunapoona kwamba Mtanzania yeyote hapa anapokwenda anataka kuvuka mpaka kutoka kwenye msingi wa shughuli zake, lazima tumkemee, na pale ambapo wanaendelea kujihusisha na vitendo hivyo lazima tuchukue hatua.
Mimi nilivyoona kuna trend ambayo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja kwa nguvu na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, kubwa, na watu wengi wanadhani kwamba anawaonea, kumbe anafanya kazi vizuri. Sasa kilichopo tukaona tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa kujitolea tu, kwa kujitolea. Na sikujua pia kwamba kuna watu na wauzi sana ili swala la kujitolea hili, na nimepata misukosuko mingi. Mimi kuna wakati nilitaka kukamatwa na jeshi la polisi, lakini taarifa zilizokuwepo hazikuwa nzuri dhidi yangu, hawakufanikiwa. Kuna wakati Pia nitaka kufanyiwa hujuma, hawakufanikiwa. Nikataka kufanyiwa tena hujuma, hawakufanikiwa. Kwa sababu natembea na Mungu. Lakini ninajua kabisa ninauzi watu. Yaani watu walichokuwa wanafikiria kwamba rais akitukanwa, akipakaziwa, akizushiwa, watu wanafurahi. Sio wote, ni baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanakula, yani wale majizi wale. Utakumbuka swala la Mange, sihitaji sana kulizungumza, alivyokuwa anamdhalilisha Mheshimiwa Rais. Mange alikuwa anamdhalilisha sana rais. Mimi siku moja nikamwambia mtu mmoja, hivi tutamwachaje huyu dada aendelee kumtukana matusi makubwa hivi rais? Hakuna mtu yeyote anaye intervene. Mimi ngoja nipambane naye. Nikapambana naye, nikapambana naye, ndo kama hivyo mlivyosikia. Na nitumia nafasi hii pia kumshukuru kwamba sasa anaheshimu utawala. Lazima nimshukuru. Sababu hakuna sababu ya kupambana na serikali ambayo inafanya kazi vizuri, unaona eh? Lakini baadaye kukawa na trendi, kuna baadhi ya watu walikaa kwenye media wakiwa na ajenda ya kutaka kumdhoofisha rais kupitia vyombo vya habari. Yeah. Ilikuwa ni ajenda na kilikuwa ni kikao. Kipindi kile rais ameanza sio vyeti feki, sio wafanya kazi hewa, sio mara anafanya hivi. Kukawa na ajenda kwamba tuhakikishe kwamba kila anachofanya Mheshimiwa Rais sisi tunaandika negative. Kila anachofanya Mheshimiwa Rais tuandike negative. Mimi nikaanzisha gazeti. Nikasema nikiendelea kuajiriwa hivi, maanake kama tuna mapenzi ya dhati na Mheshimiwa Rais, lazima tutafute namna ya kupambana na hawa watu. Sababu media ina nguvu sana. Nakumbuka hata yale mataifa ya magharibi yakitaka kuidondosha serikali yanaanza kwenye media. Yanafanya propaganda kule, rais yuko hivi yuko hivi, then wanafanikiwa. Kwa mimi nikaanzisha gazeti. Nikaanzisha gazeti, Mungu akasaidia. Tuko tumeanzia ba, tunaungaunga tu. Hivyo hivyo mpaka leo Mungu akatusaidia tukafika hapa tulipo. Na siku zote nimekuwa namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wawe na uwezo wa kutafakari na kufikiri. Mheshimiwa Rais anapenda Watanzania wajiendeleze, wawe na kampuni na wawe na maisha yao. Anapenda sana. Kwa hiyo mimi nadhani tukaanzisha gazeti hilo, mara tukapata la pili, mara tukapata la tatu. Sasa tukawa na uhakika kwamba mimi nikizungumzia Mheshimiwa Rais, hata magazeti mengine yasipotoa, ya kwangu yatatoa. Na tukapambana kweli kweli na ikawa hivyo. Ikawa hivyo. Tukaona tufungue na TV ya online. Sababu mnapokuwa mnapambana kwenye vita, lazima muende nao popote, kwenye print kule muende nao, kwenye online muende nao, kwenye electronics kule upande wa TV za kawaida muende nao. Kwa tukapambana hivyo. Tukapambana na huyo dada, tukashukuru Mungu ikawa hivyo. Kukawa na hilo genge nalo ikabidi tupambane nalo kwenye media humu. Na kuna mtu anaitwa Kabendera. Kabendera mimi namfahamu. Na umeona alivyokamatwa, namna watu walivyo react, baadhi ya magazeti yale yaliyokuwa yanamtukana rais. Kuna mashine, kuna sekondari moja ya Igundu, kuna mashine pale ilikuwa inahitaji milioni 1 tu iweze kusambaza maji katika kijiji kile, pamoja na sekondari na shule za msingi. Miaka yote hawa milioni 1 tu ilikuwa inatakiwa. Nimetoa mimi milioni 1. Kuna baadhi ya shule za msingi zilikuwa zina mipira na sekondari. Mimi nikatafuta wadau nikapeleka mipira kule. Lakini mwisho wa siku nikasema siji huku kwa sababu ya kutaka kugombea ubunge. Mimi nasaidia kwa sababu nimezaliwa hapa, najua dhiki za hapa. Na wanaharakati wangu mimi siwezi kuwa najinasibu tu, mimi ni mwanaharakati nayemsaidia Mheshimiwa Rais. Alafu ukipata hela kidogo unatanulia, unafanyia mastarehe, unashindwa kwenda kusaidia watu. Kwa mimi nikipata milioni 5, 2 nazitumia kwa jamii, 3 nazitumia kwa ofisi yangu. Ndio ninachokifanya. Kwa sasa mheshimiwa nadhani ana hofu. Yeye anachodhani ni kwamba mimi nataka kwenda kugombea. Sasa anajaribu kupitia serikalini kwa sababu yeye ni waziri kuonesha kwamba yani ni serikali. Yeye ni serikali ndiyo. Lakini serikali sio yeye mwenyewe tu. Serikali ni kubwa hii. Serikali sio Kange tu. Serikali iko wide, ni pana. Mheshimiwa Rais ametoa amri ya kutoa watu wote magerezani ambao wanabambikiwa kesi na imeshafanyika. Ni Mheshimiwa Rais Magufuli. Huko nyuma kwa nao kuwepo viongozi, mbona watu walikuwa wanabambikiwa makesi tu? Na si ni Magufuli ndo kasema kwamba watu waondolewe. Nilikuwa Bunda pale, karibia watu 47 waliondolewa pale Bunda, gereza la Bunda. Yule jamaa aliyekuwa amebambikiwa kesi Tabora yule, si ni kwa amri ya rais. Rais mwenyewe ndo anaona, ndo anafanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.